Nyingi katika jamii watu wenye akili taahira hujipata kutengwa na familia pamoja na jamii, ila baada ya kupokea matibabu wengi wao wanaweza kuwa wachumi. Huko Mombasa, baadhi yao sasa wamepokea mafunzo kama vile uwezo wa kunyoa, ila ajira hiyo ila ina changamoto pia. Francis Mtalaki anaarifu kutoka kaunti ya Mombasa.
Kwa muda wa miezi 6, watu 50 wenye akili taahira wamekuwa wakipokea matibabu katika kituo hiki baada ya kutengwa na familia na jamii, wengi wao wakisalia kurandaranda mitaani kabla ya kujipata hapa.
Ni kazi inayotaka moyo, ni kazi ya kujitolea, ni kazi ya kumjua Mungu, kwa sababu vitendo na matendo wanayofanya watu hawa, kwa mwenye roho nyepesi ama kwa mwenye moyo ambaye hakuamua kuwasaidia watu kama hawa.
Wamekuwa wakiugua na tumeona baadhi ya wengine ambao wamepona na wameweza kwenda training na wameanza kazi za mikono ndogo ndogo. Kwa hivyo kwetu ni furaha na tunasherekea kililahi tukisema kwamba hili ni janga ambalo lazima serikali lipatie kiwapo mbele zaidi.
Licha ya changamoto zinazowakumba juhudi za kila siku kuwapa matibabu kwa ushirikiano na kitengo cha afya kaunti ya Mombasa, baadhi yao wameanza kubadilika na wanataraji kuwa watapata ajira. Katika chumba hiki, waume waliojifunza kunyoa wanaonyesha umahiri wao, wakilenga kutumia ujuzi huu kubadilisha maisha yao.
Na pili, pia bado matibabu hayajakuwa bure, bado yanatibiwa, tunalipa kama kawaida. Kwanza kwa upande ambao wanaugua akili, hospitali inalipiwa, si ya bure. Kwa hivyo bado kwa kwetu Mombasa County na Coast kwa jumla bado ni changamoto.
Jamii imetakiwa kusita kuwatenga watu wenye akili taahira na badala yake kuhakikisha wamepata matibabu kwa haraka kabla ya hali yao kudhoofika na kutumia fedha nyingi kwa matibabu. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mombasa.